Naitwa Shada Lucas Namkoko, ni kaimu mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, halmashauri ya wilaya Newala. Kabla sijawapa ujumbe wazazi, kwanza napenda niwapongeze wanafunzi wote wanaokwenda kufanya mitihani ya darasa la saba tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2025. Ninawatakia kila laheri, wakaweze kukumbuka masomo yao yote na wakaweze kujibu maswali ya masomo yao vizuri ili waweze kupata alama nzuri na ufaulu mzuri. Lakini kwa upande wa wazazi, naomba niwakumbushe kwamba mtoto kufikia darasa la saba ndo kwanza anaanza kwenye msafara wake wa mapambano ya maisha, anaianza elimu. Naomba kipindi hiki badala ya kuwekeza fedha nyingi kwenye sherehe za mahafali ya mtoto wa darasa la saba, hizo pesa tulizo nazo tuzitunze kwa ajili ya maandalizi ya masomo yao na maisha yao ya kidato cha kwanza na vidato vinavyoendelea. Lakini watoto wetu tujenge tabia ya kuongea nao, tuwatie moyo. Kwanza kuanzia tu siku ya leo tarehe 9, tukae na watoto wetu, tuwatie moyo, tuwakumbushe, tuwaonyeshe njia kwamba hicho wanachokwenda kukifanya kesho tarehe 10 na tarehe 11 ni ufunguo wa maisha yao, ni mwanzo wa maisha yao bora ya baadaye. Lakini wazazi, watoto wetu wakishamaliza darasa la saba, tusiwaunganishe kwenye ajira zile zisizokuwa rasmi. Wazazi wengine wanawaunganisha watoto wanakwenda kuwa wadada wa kazi. Mtoto akishaanza kuwa dada wa kazi, anapata shilingi 100, shilingi ngapi, anaanza kuitambua fedha, kuipenda fedha na kupenda maisha mengine badala ya shule. Badala yake ni washauri wazazi kuwapeleka watoto wetu kwenye tuition mbalimbali. Hebu tuwapeleke watoto kwenye zile tuition, waanze kujifunza masomo ya kidato cha kwanza, waanze kuyazoea ili pia kuwarahisishia walimu wa sekondari mzigo ule ambao wanaupata kwa baadhi ya watoto. Lakini sasa tunasema hiki kipindi wanachomaliza watoto wetu wa darasa la saba, tunaelekea kwenye msimu wa korosho, msimu ambao huku kwetu kusini mikoa ya Lindi na Mtwara na Ruvuma tunakwenda kwenye mavuno ya zao la korosho, zao ambalo linatupatia fedha nyingi sana kwenye familia zetu. Badala ya kufanya sherehe nyingi kwenye sherehe za jando na unyago, kutumia mamilioni ya pesa, hizo pesa tuweke akiba kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu shuleni. Tuhakikishe kwamba inapofika Januari 2026, basi kila mzazi mwenye mtoto wa darasa la saba anayetakiwa kwenda form 1 anakuwa na fedha, anakuwa amefanya maandalizi, uniformu, mahitaji ya shule kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu shuleni. Tukumbuke kwamba elimu ni urithi ambao haupotei ovyo. Mtoto ukimpatia urithi wa elimu ataishi nao maisha yake yote. Ataweza kuitumia ile elimu kwa namna inayofaa kwenye mazingira yoyote atakayokwenda, itamsaidia. Lakini ukisema unafanya sherehe ya mamilioni ya pesa, alafu mwezi Januari unatuambia wadau wa elimu kwamba huna pesa, kwa kweli haipendezi na tunajishushia hadhi kama watu wa kusini. Lakini kama ninavyosema, zao la korosho, mbali na kwamba wazazi wanaendeleza maisha mengine, ujenzi wa nyumba, sio kilimo na nini, kwa kweli zao la korosho msimu unaofuata, naomba ni washauri tena na tena tujikite kwenye uwekezaji wa upande wa elimu kwa ajili ya maandalizi ya wanafunzi wetu wa darasa la madarasa mengine, lakini hata hao wanaokwenda kuanza kidato cha kwanza.